Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wenu yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji, maaskofu na wainjilisti. Leo kuna kitu kimoja nataka nikiongelee. Nishawahi kutoa makanisa ambayo ni ya mpinga Kristo, makanisa ambayo ni ya shetani, makanisa ambayo hayamechi na Biblia. Kila kitu ambacho kanisa yako itafanya hakimechi kwenye Biblia, hiyo kanisa jua ni ya shetani. Kwa sababu shetani siku zote hataki amani. Shetani siku zote hataki amani wala hataki upendo. Yeye anachokitaka shetani ni kumwaga damu tu. Leo kuna viongozi wengi sana ambao wanaongelea mambo ya siasa, wanaingilia kwenye siasa, wanachochea tuingie kwenye ugomvi wa damu, kugombana wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania. Maana rais ni Mtanzania na wewe ni Mtanzania, anakutawala wewe, msiuane, msipigane. Sasa huyo kiongozi wa dini anayechochea ugomvi, wananchi waumini wake wakamwage damu, huyo zinamfaa kweli? Zinamtosha? Hazimtoshi huyo kiongozi. Na kiongozi yote anayeingia kwenye siasa, huyo kashuka kimaadili, hata hekima hana, hata hayo mapokeo ya dini yake hayana adabu kabisa. Leo viongozi wengi sana wana trend sana kwenye mambo ya kipuuzi, kuingilia mambo ya siasa. Acheni mambo ya dini, ingieni kwenye siasa. Ndio maana wewe mambo unayoyafanya kiroho wale hawayajui wala hawayatambui, na wewe mambo unayofanya kisiasa ukikabidhiwa wewe huyawezi. Kwa nini unaongelea vitu usivyovijua? Makanisa ya shetani kazi yake ni kuchochea ugomvi, watu wamwage damu. Lakini mchungaji wa kweli huwalinda kondoo wake na huwalinda na ule mwovu, kwa sababu sisi baba yetu yuko mbinguni. Tumaini letu ni katika Kristo Yesu. Serikali tunaipenda kwa sababu inatulinda, hatuuani, hatumwagi damu. Sisi tunalala usiku, tunafanya mikesha huko, unaweza kukalika watu kwenye makanisa yenu, mnafanya mikesha huko mpaka asubuhi, mnapiga makelele, hakuna naye wapiga wala kuwaua. Leo nyie hao wanaowalinda mnawaletea dharau. Haya, hivyo vita mnavyohamasisha vitokee, maandamano yakitokea, hiyo mikesha mtaifanyia wapi? Hiyo sadaka mtaipata wapi? Hiyo sadaka ambayo mnatembelea viete, hizo hospitali zenu mlizojenga, hayo mashule yenu, watalala wakina nani? Yaani hao mnaowahubiria waumini wenu ndio mnategemea waletee sadaka. Hao waumini wenu ndio wanategemea waletee viete, wawachangie pesa, wanunue magari, wajengee nyumba nzuri. Haya, hiyo vita ikitokea na hata wajengee, au mtakuwa kama sisi, mtafanana na sisi? Acheni ujinga nyie, haya makanisa haya. Hawa wachungaji hawa wanaongelea mambo ya siasa ambayo sio yao. Acha uchungaji, nenda kwenye siasa. Mimi nawasema wachungaji kwenye mapungufu walionayo katika Yesu Kristo kwamba hawajatimia, ni waongo wakubwa. Leo waangalia mpaka kwenye siasa wanaingilia. Viongozi vipofu hawa. Mimi nilikuwa namchukia Samia kabisa moyoni, nilikuwa namchukia Samia. Lakini kwa kinachoendelea, mama miaka mitano. Mitano tena na mitano mingine ikiisha, mitano tena na kuongeza. Kwa sababu nimegundua kwamba wewe kibinadamu katika serikali yako unaniletea amani. Mimi leo natembea mpaka saa 8, mpaka saa ngapi, naongea mtandaoni, sijawahi kufuatiliwa wala sijawahi kutukanwa. Zaidi tu watu nao wahoji na wananitukanaga. Mama miaka mitano mingine. Mitano mingine. Tukimtoa Samia, ni kiongozi gani atakaa kwenye kiti cha urais tumchague? Mwenye sifa, mwenye akili, ambaye anamheshimu mwenzake, ambaye hamtukani mwenzake, anayejali hisia za mwenzake, asiyeshirikiana na mabeberu. Ni nani ambaye tumtoe Samia tumweke katika uongozi awe rais? Kibinafsi mimi kwangu hakuna zaidi ya Samia ambaye ndo anajua kuiongoza baada ya Magufuli. Na wakati yuko Magufuli yupo alikuwa anaongoza akiwa na yeye. Yeye ndo tu mwenye akili ya kuongoza Tanzania. Ni yupi mwingine tukimtoa Samia, nani atakalia kile kiti? Labda atakuwa baba yako au wewe mwenyewe unayeongea. Jamani, amani ndio kila kitu. Duniani peke yake, duniani tu, nchi moja tu yenye amani ni Tanzania peke yake. Siongelee siasa, siongelee vyama. Mimi ni mtumishi, lakini nawachana hawa wachungaji wanaongelea siasa. Mfano, mimi nishawahi kuwaongelea makanisa mengi sana wachungaji baadhi mtandaoni, lakini napigiwa simu na nishtaki, napigiwa simu na kule Oysterbay kule, huo umemuongelea mtu fulani, kanisa fulani hivi na hivi na hivi, tunatoa maandiko yanaisha. Huyo mtu anayeongelea serikali na simu yake, line yake iko hewani, ambaye yeye anasema amejificha au ametekwa, wameshindwa kumpata.
Akili. Kama unatumia simu yako kwenye line au mtandaoni, hujashindwa kukamatwa. Kwa sababu kila kitu utakapowasha simu yako kinaonyesha uko wapi, mnara gani unasoma, ni mita ngapi kuanzia hapo ulipo kwenye mnara. Nani unakamatwa vizuri. Serikali haina mambo hayo. Wewe kama unaweza kutukana serikali na huku na line yako kwenye simu naongea ongea, mbona ukamatwe na ndugu zako wanakupata wanaongea na wewe, umeshindwa kupatikana? Hii ni michezo ya watu wanataka kuvuruga ya amani tulionayo Tanzania, ambayo Afrika nzima hakuna. Afrika nzima hakuna amani iliyopo Tanzania. Nyie jichanganyeni. Hakuna tulionayo Afrika nzima, Tanzania pekee. Tanzania pekee. Kama una hamu ya kukaa kwenye kambi za wakimbizi, kama una hamu ya kumwaga damu, kushika silaha, maana vita vitakavyotokea utapewa silaha. Ukikataa utakuwa muasi. Tanzania yetu itavurugwa mno. Tumpende mama, tupende serikali yetu iliyopo. Hakuna jeshi bora kama la Tanzania. Hakuna jeshi bora kama la Tanzania. Saluti Tanzania, jeshi lote, mama, miaka 5 nakupa kabisa. Binafsi kutoka moyoni. Hawa wengine wanafiki, wanataka tumwage damu. Mimi sitaki, kama mimi kama mtumishi, sitaki damu imwagike kabisa. Wala sitaki kuona damu ya mtu inamwagika kwa sababu eti anataka kalie kiti cha madaraka. Fanya maendeleo kwenye mtaa wangu, fanya maendeleo kwenu huko, tuone maendeleo yako, tuone CV zako, tukuchague. Huna sifa, unakaliaje kiti? Mtaani kwako hata barabara hakuna, maji yenyewe shida, umeme shida. Tutakuchaguaje wakati huna sifa hizo? Wewe ungekuwa na roho nzuri usingeanza maendeleo kwako. Jamani, haya ni machache, lakini tulinde amani yetu tulionayo kuanzia mababu zetu mpaka leo, tuilinde. Tusije tukaachishwa na hawa watu wachache. Hawa watu wachache wanauchwa madaraka tu. Mimi napenda amani, sipendi vurugu. Napenda amani, sipendi vurugu. Lakini hii michezo watu wanaoicheza, kuna watu wanaotaka madaraka ambao sio serikali. Kuna watu ambao wanaitukana serikali, hao lazima wawajibike. Huwezi kutukana serikali, huwezi kumtukana mama yako kaendelea kukaa kwake. Uliona wapi mtu akamtukana mama yake akakaa kwake? Ukamtukana baba yako ukakaa kwake? Baba lazima kwambie neno kajitafutie kwako, ondoka katafute. Duniani iko huru, unaweza kaishi nchi yoyote, lakini nchi yetu sisi ni ya amani. Amani ndio kwenye katiba inakwambia ukimtukana mtu unashtakiwa. Lakini nchi pekee yake ambayo unaweza kumtukana mtu ka survive ni Tanzania. Utatukana we, ukivuka mpaka kabisa ukishashindwa ndo wanakuambia mjomba njoo jisalimishe au tunakutafuta. Peke yake Tanzania. Sehemu nyingine huwezi kuongea maneno haya, unaweza kuongea maneno haya ya kijinga tunayoongea Tanzania kila siku mtandaoni, ukaongea Marekani, ukaongea Kenya, ukaongea ukasurvive kwenye maisha. Katika katiba huwezi kumtishia kiongozi anayekulinda, anayelinda watu milioni 60, ukamtishia wewe mtu mmoja maisha. Hujui kama huyo kiongozi akipoteza maisha, watu wote wanaweza katekwa na nchi ikachukuliwa kwa mtu mmoja tu ambao ni rais. Acheni mchezo bwana nyie. Hao wanaowaingizia vitu tuangalie. Yaani sasa wewe mdondoshe mchungaji wa kanisa, wale kondoo wote watatawanyika, wote watatawanyika. Wote watatawanyika. Tusiwasikilize hao viongozi wa dini, wao wanaopata mapokeo yao. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Dini ni ushetani, dini ni mpango wa mwanadamu kumpangia, yani ni mpango wa mwanadamu kumpangia mwanadamu kwamba mimi ndo naye kupangia wewe kwenda mbinguni. Maana dini ingekuwa ni mpango wa Mungu, wangefuata Biblia inavyosema. Usiabudu masanamu, wanaabudu masanamu. Usilewe, wanalewa mpaka wanazindua pombe. Usiabudu jiwe kwenye ile Walawi 26, wanaabudu jiwe huko Saudi Arabia, wanaenda wanazunguka, wanaiabudu, wanaitukuza. Usijifanyie alama yoyote ya kuchora wala cha kuchonga, wametengeneza mamisalaba wameweka. Hiyo wote ni upagani wote mtupu. Ndio maana maarifa hakuna. Mimi naye mwabudu Yesu Kristo haonekani kwa macho, wala hana nembo, wala hana alama yoyote. Ni matendo yangu na usemi wangu na utaratibu wangu katika jamii. Tuishie hapa. Hao watu wanauzi sana, wanaotaka tumwage damu, tuache kufanya kazi, watoto wetu wasile. Mimi na familia, vita vitakavyotokea familia yangu haitolia. Yaani haitoishi kwa amani. Tutaachana, watabakwa, watakufa, mke wangu atabakwa. Kila siku napoenda nyumbani mtoto ananililia, baba, juisi, nampa juisi kila siku. Baba, mkate, namletea mkate. Hiyo vitu vikitokea, hiyo amani nilionayo moyoni na ile furaha yangu iko wapi? Nyie mmechoka ugali. Kama mmechoka ugali, Tuacheni maisha sisi tuliobaki tuenjoy miaka iliyoisha, sisi tuishi kama wazee wenu walivyoishi bila vita. Tanzania hakuna rais aliyewahi kupendwa hata kuanzia Nyerere. Mimi nimezaliwa kizazi hiki nakikuta. Kuanzia Nyerere hakuna aliyependwa. Hakuna rais aliyependwa Tanzania. Hata huyu. Cha msingi, someni Biblia Agano Jipya, someni Agano la Kale, mjifunze wazee wa kale waliishije, na sisi tuige kwao. Tutapendezwe, yani tutapendeza kama mnaishi maisha ya watakatifu kwenye Biblia, basi kuwa mtakatifu mwili na roho na usemi. Tusiwe wajinga. Hao watu kwanza, hao watu hao. Hata kwanza mtu anayetukana mwenzake, hata elimu yenyewe kichwani, maarifa yamepungua, kichwa kimeyumba. Kichwa kimeyumba. Mkosoe mtu kwa kumuonyesha ubaya wake. Sio mkosoe mtu kwa kupenda kitu fulani. Mwenzako na nyumba nzuri, wewe huna. Utapasuka, tafuta, pambana, utafute cha kwako. Asanteni sana.